Vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Leo napiga story na Rhino The Don kutoka nchini Marekani. Alikuja hapa kipindi fulani SNS kutambulisha moja ya ngoma zake ambazo amezifanya. Amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu sana. So leo tunazungumza kuhusu ngoma yake mpya ambayo inaitwa Normally. Ushaiona pia, si wenyewe tumeshawahi kuishare kwenye mitandao ya kijamii huko, kwa hiyo inawezekana pengine sio ngoma mpya sana kwenye masikio yako. Ngoma ambayo sasa hivi imefanikiwa kufikisha views zaidi ya 200,000 na ushare huko inakaribia 300,000. Rhino, nakuaje?
Shwari shwari kiongozi, inakuwaje?
Poa, kwema?
Yeah, maisha yanaendelea.
Saa ngapi sasa hivi Marekani bana? Amini kwenye state uliopo?
Sasa hivi nahisi ni saa 7 almost saa 8 usiku.
Ah, okay. So hiyo interview inapigwa usiku wa manane.
Of course mwanangu, unajua kwa sababu wewe tu nimeamka.
Au sio? Safi sana. Maisha vipi lakini kwa mambo ya kazi na mengineyo?
Da, maisha yanaendelea. Unajua wanasema kwamba eti mwanaume huwa complain. Yeah,
Mwanaume lazima ufanye kazi, hutakiwi kulalamika.
of course.
Yeah.
Sasa kama ufanye kazi, mwanamke yupi atakaye kuvumilia?
Au sio? Kama ulivyosema kwenye Normally, watoto wanataka hela, wanawake wanataka pesa, au sio? Ferrari, Lamborghini.
Of course, of course.
Yeah.
Unajua kuna marehemu wengine wanasemaga kwamba mimi sitaki hela zako, lakini sasa unajiuliza kila mwanamke anahitaji attention. Hivi huyo anasema kwamba eti hataki hela, hivi nikimpeleka hata restaurant anahisi nalipa na nini? Sijui unanielewa. Masi hela zitoke ili umletee hata flower, ile flower must hela itoke.
Yeah, hela haiepukiki.
Yeah, of course.
Sasa tuzungumze kwanza kuhusiana na ngoma yako mpya, lakini kabla hujazungumza kidogo tu kwa watu ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza leo, wakumbushe Rhino ni nani, labda ni msanii, wanakuona wengine wanazungumza Kiswahili tu hapa, labda hawajui asili yako, kwa ufupi sana.
Mimi kwa majina naitwa Bicho Ferras, almaarufu kama Rhino the Don. Maana tukizungumza tu Rhino, watu wengine unajua akina Rhino washakuwa wengi,
Hata hapa pia yupo Rhino Tanzania. Yeah.
sio mmoja, wapo wengi hapo hapo hivyo. Kuna huyo unayemfahamu, alafu kuna mwingine sijui anaitwa kama nani Black Rhino, sijui kama Rhino Mama.
Oh, okay, yes, kuna Black Rhino wa kitambo, huyo ni legend kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
So mimi nafanya Bongo Flava, nipo nchini Marekani nafanya Bongo Flava, lakini this time nimeamua nifanye mziki wa Kiafrika, yani mziki wa Kiafrika kutokana na mazingira ya sehemu nilipo. Yeah, so usishangae kusikiliza ngoma yangu ya Bongo Flava au ukasikiliza ngoma nyingine kabisa ambayo yani si Bongo Flava, sijui si Afro West, lakini tu ni mziki wa Kiafrika.
Umezungumza hapo vizuri sana, and big shout out kwa sababu nimeisikiliza Normally, ulinitumia mwanzoni kabisa siku ambapo imetoka. Ni ngoma kali sana kiukweli, nikupe big up kwa hilo. Umetengeneza wimbo mkali sana na naamini kwa siku zinazokuja huu wimbo utaishi sana na utafanya vizuri sana, trust me.
Oh, nashukuru sana, shukrani sana bro.
Yeah. Kuhusu Normally hapo hapo kwanza, tunataka tuzungumze zaidi. Nimeona producer ni Krizbeatz kutoka Nigeria.
Of course.
Producer mkubwa sana, ilikuwaje mkakutana na pengine akaweza kukuamini kufanya naye kazi?
Bro, mimi kitu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba unajua wa Nigeria waringi na wa Nigeria wanafanya kazi, alafu wa Nigeria wanafanya kazi kwa usawa bila kuchukuliana poa, sijui unanielewa. Krizbeatz, mchongo wa Krizbeatz niliupata kuanzia mwaka 2018. Imagine nimetoka naye kuanzia mwaka 2018 hadi 2022 ndo tumeachia project ya kwanza. Krizbeatz ni mtu ambaye tu niliendaga DM nikamwambia, hello bro, nahitaji tufanye kazi, naitwa fulani, nahitaji tufanye kazi, na akanipa contact zake. Na wakati huo kuna ngoma fulani hivi ambayo nilifanyaga ilikuwa na maudhui ya Kilatino fulani hivi, ila hiyo ngoma haijatokaga. Sasa nikahitaji ya mix na kumaster hiyo ngoma, akamix na kumaster na mchongo ukaanzia hapo hivyo, tukaanza kutengeneza mangoma hadi leo hii tuna kama EP nzima ipo ndani.
I say, noma sana.
So amekuwa ni kama mshikaji sasa hivi, mnapiga kazi fresh.
Da, of course mwanangu, yani vile unavyojisikia kwamba eti kunipigia simu au nikikupigia simu utapokea, ndivyo anavyofanya pia.
Okay. Okay. Safi sana. Ngoma kali sana na Krizbeatz tunafahamu unyama wake, ameonyesha unyama mkubwa sana humo ndani. Mashairi pia noma sana, idea, melodies na nini, kila kitu kipo poa sana. Uliandika mwenyewe?
Yeah, of course niliandika mwenyewe. Actually kwa Krizbeatz ngoma zote ambazo nimetengeneza naye hata ambazo zipo ndani, hakuna ngoma ambayo ina mkono wa mtu mwingine. Kila unachosikiliza pale yani ni Rhino the Don kama Rhino the Don.
Okay. Na mazingira ya kurekodi inafanyaje? Huwa unasafiri kwenda Nigeria ama ndo teknolojia sasa hivi unamtumia tu vocals?
Teknolojia kaka. But right now najiandaa kwenda Nigeria mwaka huu, mipango yangu ikikaa sawa na kuja Afrika, na moja ya nchi ambazo nitakazotembelea Nigeria ipo.
Okay. Okay.
Yeah.
Na ndio hii itakuwa mara yako ya kwanza mnakutana kwa sababu mnawasiliana tu kupitia mitandao, sio?
Of course, yani itakuwa first time face to face.
Video pia kali sana. Nimependa, yani unajua kila kitu kiko sawa. Umefanyia wapi?
Video imefanyia Salt Lake City, Utah. Yani Salt Lake City, Utah tu kuna location tulibook tukashutia, ndio zile clip unazoziona za ndani.
Marekani. Ni Marekani hiyo?
Alafu ya ni Marekani.
Okay.
Salt Lake City, Utah ipo Marekani. Alafu zile clip za nje ni clip tu tumefanyia nje downtown Salt Lake City.
Okay. Na director alio shoot hapa sijawahi kumsikia ama sijawahi kumuona pengine kwenye kazi nyingine. Ni umemtoa wapi?
Director ni wa hapa hapa, ila nisha kufanya naye kazi nyingine. Kama unakumbuka kuna kazi fulani inaitwa Weka nilifanya na actually yeye ndio director anayefanya naye kazi zangu zote.
Okay.
Nilianza naye kwenye kazi ya Weka kwa sababu ile kazi ya Weka mimi na brother Shetta ni kwamba klipu zangu mimi nilishutia hapa, alafu vipande vya brother Shetta akashutia huko, vikaunganishwa na Ivan.
Okay.
So ni director Even Mo ndio jina lake, ndiye aliyetengeneza hii project.
Okay. Big shout out sana kwake. Nimependa pia video kali sana kiukweli.
Shukrani sana.
Umefanya kazi tayari na watu wengi sana wakubwa. Tayari tunamtaja Krizbeatz hapa, ameshiriki kwenye ngoma yako Normally ambayo ndo mpya. Lakini pia director kama Ivan ambaye tunafahamu ameshafanya kazi na wasanii wengi wakubwa kutokea hapa Tanzania. Umefanya kazi pia na Shetta, Nandy na wengine pia na nini. Kwa ufupi sana, experience ya kufanya kazi na watu hawa wenye majina makubwa imekuwaje so far kwako?
Bro, unajua mziki, naweza nikazungumza kwamba eti mziki sasa hivi ni biashara. Sawa, japo hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto, lakini ndio hivyo hivyo tunajua ulivyo wewe sivyo ndivyo nilivyo mimi. Ina maana una ubora wako na una mapungufu yako. Mimi naye pia nina ubora wangu na nina mapungufu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo napofanya kazi na watu waga natembea nao hivyo hivyo tu bila kujali mapungufu yao. As long as kazi imeenda basi.
Wanasema you have to go with the flow, yani ilivyo ndo inabidi iwe hivyo hivyo.
Yeah, of course, maana huwezi kuchange mtu, yani mtu kashazidi miaka 18 alafu ni kuchange wewe Chris Favor uwe mtu mwingine tofauti bro. Itachukua muda sana.
Yeah, kweli, kweli, kweli. Lakini wanasema ni changamoto na mwisho wa siku huwezi kama unavyosema huwezi ukazihandle tabia za mtu ama ukabadilisha character ya mtu awe vile ambavyo unataka wewe. Cha msingi kama unapata unachokihitaji basi maisha inabidi yaendelee, au vipi bwana?
Yeah, lakini kwa hapo kwa sababu umeniuliza experience ya kufanya kazi na watu wote. Unajua mimi nafanya kazi na watu wa Latino, nafanya kazi na watu wa West na watu wa East. Bro, nisiwe mnafiki, kwa upande wa Kiafrika watu wa West wamenyooka sana. Yani wamenyooka sana. Napozungumza wamenyooka sana inakuweje? Kwa mfano unatengeneza kazi na msanii fulani wa West Africa, akikwambia kwamba sijui kazi yako nakupa kesho. Yani bro, ni hiyo hiyo kesho unapata kazi yako. Lakini ukitengeneza kazi na mtu wa East Africa, Si producer, si msanii, si presenter, si nani, akikwambia kwamba mwanangu tunapiga kesho hiyo. Da mwanangu, hiyo kesho ongeza mwezi.
Ongeza kama mwezi mbele.
Yeah, ongeza kama mwezi mbele. Yaani tuseme kwa mfano director amekwambia kwamba eti video yako baada ya wiki moja tunakupa video. Si hapo wewe mwanangu unaanza sasa kujikongoja kusema kwamba baada ya mwezi ananipa video, hebu ngoja nipange ratiba zangu, schedule yangu ya kuachia hii video kama baada ya wiki 2 sasa. Basi nitapewa video baada ya wiki. Kwa hiyo hebu ngoja sasa ratiba kutoa video iwe baada ya wiki 2 au wiki moja.
Yeah.
Mwanangu unajikuta umeandaa ratiba yako, unasema kwamba eti hii video natoa tariki fulani, hiyo tariki fulani inafika hujapewa hata video.
Okay. I say pole sana. Najua hiyo ni experience mbaya sana kukutana nayo.
Unajikuta yeah, alafu unajua mimi kitu ambacho tunaweza nikawashauri ni kwamba wanapokuwa wanafanya kazi, of course sote tunazungumza Kiswahili, lakini tunaishi katika mazingira tofauti. Unajua mimi naishi sana na wazungu. Sasa mzungu ni mtu ambaye akikwambia kitu anafanya kile kile alichokwambia. Sasa kwenye akili zetu tushatoa Uafrika, maana nisiseme ubongo, tushatoa Uafrika na tushaweka uzungu sana. Ina maana ninapofanya kazi na tuseme kwa mfano unaniambia mwanangu nataka tufanye interview, interview inakuwa saa fulani, yani mimi najiandaa zile saa zinafika na kuwa ready, alafu wewe ndio unakuja masaa 4 baadaye. Sasa kaka, mbona kuna maisha mengine yataendelea baada ya interview?
Kweli, kweli.
Yeah.
Kweli. I say naelewa ni experience mbaya sana kukutana nayo ama kuwahi kuipitia.
Yeah.
Okay, so umebadilika kidogo sasa hivi nikikusikiliza kwenye Normally na umekuwa ni mtu wa kuchange hivyo hivyo. Normally ni wimbo ambao unaona kabisa unaweza ukafanya vizuri kimataifa. Na sijui pengine kama kuna harakati nyingine mbali na kupromote upande huu wa East Africa ambazo unazifanya kupromote kazi zako nchini Marekani. Unafanya hiyo kitu?
That's why nimeamua ni change kwa sababu nisikuongopee bro. Wakati nimeachia ngoma yangu ya mimi na brother Shetta, ndio ngoma pekee ilionipeleka California. Nikaenda kufuatilia masuala ya ngoma kuchezwa kwenye radio na TV. Waliniambiaje? Da, we like this beat bro. Waliniambia kwamba beat kali, sijui ngoma kali, lakini hii tukiicheza hii hata ukitupa mpunga wa promotion, yani mtu anakuambia ukweli, tutauchukua tu, lakini ngoma hakuna Wamarekani watakaoisikiliza. Kwa hiyo kama unatakiwa usikilizwe nchini Marekani, unatakiwa uimbe kitu watakachokielewa.
Okay.
Unaona? Sasa nikapiga hesabu, mbona lugha nyingi tu naziongea, kwa nini nisiswitch kwenye hichi ambacho wanakihitaji, lakini kiwe bado kina maudhui ya Kiafrika? That's why nika switch. Lakini still bro, mimi utakuta na badilika badilika hata kwenye huo muziki hivyo. Kuna project nyingine nitakayoachia baada ya Normally kufikia sehemu fulani, na hiyo ukisikiliza utasema da, sasa mwanangu, mbona una change change hivi, lakini tupo humo humo.
Au sio?
Yeah.
Safi sana, na I'm very sure kwamba Normally itafanya poa. Nimekwambia mwanzoni na nakwambia tena, ni wimbo ambao naona utafanya vizuri sana, utaishi kwa muda mrefu sana.
Of course, unachokizungumza ni kweli, kwa sababu Normally ni ngoma ambayo unajua nina wana wengi sana barani Afrika, si kibongo bongo tu. Au unakuta mwana anakutumia clip, ngoma inasepa MTV, ngoma inasepa Trace, ngoma inasepa Machannel Koma, Sound City. Unasema da, mbona watu hivi wamevibe nao? Na hata kwenye zile nani, kwenye dance challenge, ndio kwa sababu mimi ngoma yangu ya kwanza kupost dance challenge ilikuwa ni Tingisha Remix mimi na Nandy, lakini Normally imekuja na dance challenge nyingi sana zaidi ya Tingisha iliyoshirikiana na msanii mkubwa.
Okay. Hii inakufanyaje? Inakufanya uamini kwamba sometimes labda kazi zako ili zifanye vizuri sio lazima iwe nguvu ya msanii mkubwa, unaweza kufanya mwenyewe?
Bro, mimi najua toka kitambo msanii mkubwa, na hata hiki kitu hebu ngoja ni nukuu kwanza na ni kimambo. Unajua kuna wakati fulani mwanzoni mwanzoni natafuta collab hizo, sijawa na michongo. Aliniambia Rhino, unajua mziki wa kibongo ulivyokaa, collab Haikusaidii chochote, bali inakusababishia wewe kuspendi pesa nyingi, alafu unaweza ukaspendi pesa nyingi na ngoma isifike popote. Mimi nachokitambua siku zote ni kwamba ili ngoma kuwa kubwa, ngoma kufanya vizuri, ni utengeneze kwanza kazi nzuri na alafu ni jitihada zako mwenyewe. Maana ngoja nikupe mfano. Unaona mimi nina wasanii wote ambao nimetengeneza nao ngoma East Africa. Bro, hakuna msanii hata mmoja ambaye ashakunipa namba ya SNS. Hakuna msanii hata mmoja ambaye ashakunipa sijui namba ya mtu fulani Clouds. Yaani hakuna msanii hata mmoja ambaye ashakuniambia kwamba eti oh mwanangu, sisi tukipeleka ngoma zetu MTV mchongo ndo huu hapo. Yaani hayupo. Yaani ni tukitengeneza kazi tu, akishaposti na wengine hata hawaposti. Akiposti basi mazima hayo. Kwa hiyo hata kupata namba ya mtu fulani ili nizidi kupushi mziki wangu, bado tena ni juhudi zangu mwenyewe.
Imeisha hiyo. I say. Kwa hiyo ni bora ukomae ufanye mwenyewe tu, kwa sababu unatumia hela nyingi kufanya na watu, mwisho wa siku impact yake kawaida.
Yeah, of course, of course. Hebu ona kama Normally umeniambia ni ngoma kali sana.
Sana.
Neno ambalo haukuniambia hata kwenye ngoma ya Tingisha Remix. Sijui unanielewa.
Sure.
Maana hapo unalizungumza na unasisitiza. Na ni ngoma mimi mwenyewe tu.
Kweli, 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 kweli. Kazi ya umomo mwanangu, nadhani utafika mjini tu.
Shukrani sana.
Siku 11 naona views zaidi ya 200,000, inawezekana maybe tukazungumza milioni views ndani ya mwezi ujao, maybe miezi ijayo.
Yeah, inawezekana bro. Alafu unajua sasa hivi kitu nachokifikiria sasa ni ngoma pia ipenye West Africa. Kwa sababu unajua ikipenya West Africa, hata pale YouTube nilikuta comment ya mwamba fulani, japo mimi unajua Kiingereza cha Kinigeria wakati mwingine kinanipiga chenga, maana wanawekaweka na kilugha, lakini nilivyotafsiria ile comment ni kwamba da, hii ngoma hii ikifika Nigeria hii sijui na hiti na hiti, nikaona itakuwa hiti.
Kabisa, kabisa.
Unajua wana zile nana nyingi ya.
Kabisa.
So nachofikiria kwa sababu ngoma inachezwa nani Sound City, ikipenya tu kidogo Nigeria, basi nahisi baada ya huo mwezi unaozungumza tutakuwa hata na milioni kadhaa. Kwa sababu unajua wa Nigeria ni wengi sana, wapo kama OTT.
Kweli, kweli. Bwana safi bwana, me I wish you all the best my brother. Najua utafika kule ambako unataka, kwa sababu juhudi pia unazo, kazi unafanya nzuri kama hizi na nini. Naamini milango itaendelea kufunguka, au sio?
Shukrani sana bro.
Usiku mwema bwana, na asante kwa time yako.
Okay, poa poa, au ushinde salama.
Bwana, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Rhino The Don. Ngoma yake nitakuwekea link hapo kwenye description, uende ukatazame hicho ambacho tunakizungumza. Inaitwa Normal, bonge moja ya kazi, video pia kali. Link ipo hapo kwenye description chini, bonyeza kupeleka moja kwa moja kuiangalia ngoma hii, na pengine utakuwa na mengi ya kusema huko kwenye video yake. And see you guys next time.